Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Karibuni Dodoma. Tukiambiana karibu Dodoma tuseme asante. Tunajibu kama ile ya Tanga ile. Tanga kuna karibu Tanga, kuna kwa heri Tanga, sio? Kwa hivyo karibu Tanga wakati wa kuingia, wakati wa kutoka pia bango limeandikwa kwa heri Tanga. Wakati wa kuingia karibu Tanga, wakati wa kutoka karibu Tanga. Dodoma tukiambiana karibu Dodoma tunasema fahari ya Watanzania. Na karibu Dodoma. Kwanza wallahi namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutujalia afya, uzima na salama. Mmeweza kukutana katika shura kuu ama mkutano mkuu wa JAI Taifa hapa kwenye makao makuu ya nchi Dodoma. Karibuni sana Dodoma, mjisikie mko makao makuu ya nchi. Tuna imani mmesafiri kwa salama. Insha Allah mtafanya mkutano wenu kwa salama na mtachelewa kuondoka, na mtakapoondoka mtaondoka pia kwa salama. Mtachelewa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, mpate wasaa wa kuyaona makao makuu ya nchi na kutabaruku kazi kubwa nzuri inayofanywa na rais wetu Samia Suluhu Hassan ya kujenga makao makuu ya nchi. Anafanya kazi kubwa sana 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 sana. Hapa nikianza kulizungumza hili inahitaji pengine wiki nzima hivi kwa sekta, lakini kwa muktasari, mpate nafasi mfike kwenye mji wa serikali unaitwa Magufuli City, takriban kilomita 17 kutoka hapa katikati ya mji. Pale pameweka bilioni kama 500 hivi, zimejenga barabara kilomita 52 za dual carriage za pande mbili na majengo ya wizara, idara na taasisi za umma, magorofa kama 27. Uyoga umekuwa sasa, ukipita pale barabara kabisa. Usiku ukishuka pa ndege, mataa yale unasema hapa ni Dubai ama ni wapi? Mpate wasaa mfike mji wa serikali. Mtume aliambiwa kabla ya kuanza kazi ya utume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza atafute elimu, sio? Mpate nafasi mfike UDOM, chuo kikuu kinachosemekana pengine ni kikubwa katika ukanda wa jangwa la Sahara, cha pili au cha tatu hivi. Kwa mara moja kina intake karibu watu 40,000. Ukifika pale ni mji unaojitegemea. Lakini Rais Samia Suluhu Hassan anatujengea barabara kubwa ya pete ya mzunguko, ina kilomita 110.2 hivi, bilioni karibu 200 US dollars zinatumika kujenga mradi huo. Na miongoni mwa wanaosimamia huo mradi ni amiri wetu wa JAI hapa Dodoma, mtoa risala hapa, Engineer Saleh. Yuko wapi? Aha, huyu ni miongoni mwa wasimamizi wake. Kwa hiyo katika JAI kuna wataalamu wengi, miongoni mwake ni huyo rafiki yangu mkubwa. Shida yake tu kwenye mambo ya itikadi za mpira hizi ndio tunapishana pishana, lakini ana adabu ati. Akasema huyo ni mwamalika, akija hapa mkimvisha hizo za njano njano hizo mtagombana hapo. Sasa peke yangu ndo nina kibwasha hichi, najihisi kama siko pahala pake, lakini nadhani ni katika itifaki. Kwa hivyo mradi huo unaendelea uzuri, tuna wakandarasi wawili wanafanya kazi kubwa. Lakini ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato umeanza hapa Dodoma. Itakuwa unatoka Dodoma hapa unakwenda pahala popote pa dunia bila mambo ya connection. Maana sasa hizi kwanza utoke Dodoma mathalan kwa gari ama kwa basi ama kwa nino kwa ndege mpaka Dar es Salaam, upande ndege uconnect Dubai au Doha au Muscat, ndio uende kwenye destination zingine za dunia. Lakini hapa itatoka ndege moja kwa moja hapa na kwenda pale popote pale pa dunia. Lakini tunajenga reli kubwa ya kisasa ya standard gauge. Na sisi Dodoma tuna station ya pili kwa ukubwa.
Mheshimiwa Rais miradi hii alirithi na aliahidi na anaitekeleza kama alivyoahidi kwa ukamilifu. Trilioni 7.1 zimewekezwa hapo. Unatokezea Dodoma kwenda Dar es Salaam masaa 3. Wapo 90% hivi ya ujenzi. Unatokezea Dodoma kwenda Kigoma na Mwanza huko masaa 4. Kwa hivyo sisi ambao tunatumwa katika uadilifu wa kiimani kuwa na mitaala, wake wawili watatu ama wanne, anaweza mmoja akawa Kigoma, mwingine akawa Mwanza, mwingine akawa Dodoma, mwingine akawa Dar es Salaam, na kote huko inshallah ukafanya wajibu wako barabara kabisa. Ama ni mfanyabiashara ukawa na biashara zako huko na huko kwa reli hii, wallahi unaondoka Kigoma saa 12 asubuhi, saa 7 huko Dar es Salaam unafanya miamala yako, unaondoka saa 8, saa 1:30 au saa 2 uko zako Kigoma. Ndiyo Tanzania rais wetu Samia Suluhu Hassan anayoijenga. Ama ingekuwa ni ishaanza kufanya kazi hiyo reli, kesho unaondoka hapa saa 6, saa 9 uko zako Dar es Salaam. Unaangalia Simba anavyoifunga Angola de Agosto ile. Basi saa 1 unarejea zako Dodoma. Unalala hapo kwa uzuri kabisa. Haijaanza kwenda Sudani na wapi, ukaangalia wengine wanakwenda kuhangaika huko. Na nasikia mechi inachezwa saa 7 ya mchana, kazi wanayo. Lakini tunawaombea kheri, maana wanapeperusha bendera ya taifa. Wanasema wanataka wakageuze meza, wakapindue meza. Kule hakuna meza, kuna misala. Hakuna meza, kwa sababu unapindua msala inakuwaje? Kwa hivyo ninawakaribisha, nasema mtachelewa kwa sababu ya kwanza ni hiyo, mpate wasa mlifahamu jiji linalojengwa la kisasa kabisa, limepangwa uzuri. Lakini pia mpate nafasi mtembelee baadhi ya miradi ya halmashauri yetu. Huu ni ukumbi wa halmashauri, wana miradi ya hoteli pale mji wa serikali, pia kuna miradi ya hoteli. Mradi wa hoteli katikati ya mji hapa Dodoma City Hotel, wana sehemu ya mapumziko pale Chinangali Park. Na kuna mradi ule wa machinga pale. Engineer Saleh hawa wanajua, wapitishe pale muone. Pale tumeweka mradi wa kuweka machinga mara moja 3000 hivi, na wateja wao hata wakifika 15,000. Sehemu nzuri yenye kimvuli, tumefanya ibada hiyo kwa maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.